Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inasema inahitaji jumla ya shilingi bilioni 40.9 kuandaa uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati anasema kuwa kati ya hizo shilingi milioni 600 zitatumika kuweka mikakati ya kudhibiti tandavu ya corona. Akizungumza wakati wa kikao na wadau wa vyombo vya habari, Chebukati aidha amewakumbusha maafisa wote wa umma wanaotaka kuwania nyadhifa za kisiasa kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi huo mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi Agosti mwaka ujao.
Public officers who wish to contest in the upcoming general election must resign 6 months to the general election. That remains the law and that must be complied with. So that should remove any doubt to those who think there's a judgment of the court that will allow them to work until the last day. Let them leave, resign and go, and let other Kenyans take those positions. Election campaign financing law. Yesterday I saw some coverage on this. The Commission, in compliance with sections 18 and 19 of the Election Campaign Financing Act of number 42 of 2013, set expenditure limits for candidates and parties for the 2022 general elections.